Mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Kisesa iliyopo kata ya Buhalahala manispaa ya Geita, ambaye jina lake limehifadhiwa, aliyekuwa akitafutwa na bibi yake baada ya kukimbia nyumbani kwa madai ya kufeli mtihani wa kidato cha pili huku akihofia kupigwa na ndugu zake, amepatikana jijini Mwanza. Akizungumza mara baada ya kusafirishwa kutoka jijini Mwanza kuja Geita nyumbani kwao alipokuwa akiishi, mwanafunzi huyo amesema chanzo cha kukimbia nyumbani baada ya kufeli mtihani ni kuhofia vipigo ambavyo amekuwa akikumbana navyo kutoka kwa ndugu zake.
Ilikuwa siku ya Jumapili mida ya saa 1 asubuhi. Ilikuwa siku tunaenda kanisani. Kafika pale nyumbani, mama kaniambia hivi, matokeo yametoka, umefeli. Kwa hiyo jiandae, shangazi yako anakuja, utamjua yeye ni nani. Tukaenda kanisani. Tulipofika kanisani, kabla ibada haijaisha, nikatoka. Nilipotoka nikaenda mpaka Mwanza. Nilipandishwa usafiri na mdada mmoja anaishi South Africa. Aliniambia hivi atanisaidia kunipeleka Mwanza, hapo ataniacha hapo Mwanza, ataendelea na safari. Ilikuwa nikutane Buhalahala, ilikuwa bajaji, mimi niko pale nimesimama. Wakuja bajaji kaniambia unaelekea wapi? Nikamwambia hivi sina mimi pa kuelekea, ila nikamwambiaje mimi ninakoenda naenda Mwanza. Akaniambia hivi mimi naenda hapo Kasamwa, naenda kumpitia mwanangu ndio niende kule kwangu. Akanipandisha bajaji tukaenda mpaka pale alipokuwa mwanake. Tukafika nikaoga, tukala, tukamaliza, akamchukua mtoto wake, tukaja tukapanda basi ndio tukaenda mpaka Mwanza. Tukafika Mwanza Buhongwa usiku saa 3. Tukafika saa 3 tukaenda Nandi kwa mdogo wake na huyo mama. Tulipofika tukala, tukamaliza, tukalala. Mimi ndo nikawa wa kwanza kuamka, nikauliza choo kiko wapi, nikaenda kukojoa. Nikamaliza nikaja nikarudi nikakaa hapo nje. Akaamka mama mwenye nyumba akaenda chooni, mimi nikatoka pale nikaenda. Niliamua niondoke niende kituo cha polisi. Ndo nikatoka hapo nikatembea mpaka Mkuyuni, ndo nikafika nikamuuliza baba mmoja akanipeleka kituo cha polisi. Nikaenda nikaelezea ilivyokuwa, akanipeleka ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii nikawaelezea, ndo akanipeleka kwenye kituo cha watoto. Niliogopa tu, niliogopa kurudi nyumbani, niliogopa kwa sababu nitapigwa. Akija shangazi napigwa, natukanwa, baba naye ananipiga, napewa adhabu kali, push up. Napigwa huku niko nafanya mazoezi, huku niko napigwa. Alafu namalizwa naambiwa hivi, baba mizigo yako ujue unakoenda. Asingekuwa bibi hiyo siku ningefukuzwa.
Ilikuwa ni tarehe 4 ya mwezi wa kwanza, ilikuwa ni majira ya saa 11:30. Nimetoka kazini kwangu, nikafika nyumbani pale, nikamkuta mama na watoto pale wako pale nyumbani, tukasalimiana. Mimi nikaingia ndani, nikabadilisha nguo. Baada ya kumaliza kubadilisha nguo, kajipumzisha ndani. Sasa huyu aliyetoroka, huyu binti anakaa na bibi yake. Bibi yake tuko naye jirani, sio mbali sana, naye pia anakaa Magogo B. Akaja pale nyumbani ambapo ni kwa mama yake. Sasa alipofika pale nyumbani, mimi niko ndani, nikasikia sauti kutoka kwa mama yake, anambia, wewe Debora umefeli shule, umefeli kidato cha pili kwenda kidato cha tatu, inabidi urudie. Siwezi kukaa na mtoto ambaye mimi Hataki kusoma, nitakiwa urudie form 2. Ushaona? Nikasikia pale wanazozana mama yake. Mimi sikufuatilia, nikaendelea kubaki ndani. Nikaendelea kubaki ndani. Ikafika kama saa 12, alitumia kama nusu saa hivi, yuko pale nyumbani. Baadaye akaondoka akarudi kwa bibi yake. Kesho yake sasa ilikuwa ni Jumapili. Jumapili ya tarehe 5. Mimi huwa naondoka asubuhi sana mapema kwenda kwenye kazi zangu. Kaondoka. Nilivyorudi nikahadithiwa na mama yake, Debora katuacha kanisani, umeshaona? Ameondoka hatujui ameelekea wapi. Mbia labda yuko kwa bibi yake. Hebu tuma mtoto aende akaangalie kwa bibi yake. Katuma mtoto akaenda kwa bibi yake, wakamkuta bibi yake bado yuko kanisani. Labda ameenda kwa rafiki zake. Kasubiri sasa. Wakasubiria wakasubiria, na mimi mpaka nikatoka kazini kwangu hiyo saa 11 mtoto haonekani. Ilikuwa saa 11, saa 12 mpaka giza, mtoto haonekani. Labda kwa shangazi yake. Tukapiga simu, shangazi yake anaishi hii mitaa ya Shirabela, shangazi zake wako wawili Shirabela. Kwanza kuanza kuhangaika kupiga simu kwa ndugu, labda yuko Katoro, labda yuko wapi, labda yuko wapi, hamna. Wote wanasema sisi huko hatujamuona. Basi tukalala, tukacha. Kesho yake kaja kupata taarifa, umeshaona, kwa mwenyekiti wa mtaa kwamba kuna mtoto kaokotwa Mwanza. Umeshaona? Kaokotwa Mwanza, ni wa Shirabela, anasoma shule ya msingi Kalangalala. Ili hali yeye mtoto alikuwa anasoma shule ya sekondari nani hapa hapa hii opposite na nani Kalangalala nani Kisesa sekondari. Umeshaona? Anadanganya alikuwa anasoma shule ya msingi Kalangalala wakati alikuwa anasoma sekondari. Wamembana kule, wamembana kule. Umeshaona? Mwisho akaongea jina lake kwamba anaitwa Debora Mashaka. Umeshaona? Mwenyekiti akanipigia simu, wale kule waliompata Nyamagana kule kwenye kituo cha kulelea watoto, umeshaona, nao wakapata namba yangu. Bahati nzuri mwenyekiti wa mtaa wa Shirabela walipombana kule Nyamagana akasema na kuna shangazi yangu yuko hapo Shirabela anaitwa Mama Aroni. Kama Mama Aroni anafahamika hapa Shirabela. Akasema tunamfahamu. Mwenyekiti akawaambia wa kule Mwanza, huyo mama anamfahamu, konea hapa jirani, ngoja mimi niwatafute. Ndio akaja akatupigia simu tukapatikana. Wale kule tulikwambia tumfuate, wakasema mwacheni tutamleta wenyewe. Basi nashukuru Mungu amemleta, tumempata. Nashukuru Mungu. Chanzo anasema aliogopa kuja kupigwa na shangazi yake. Sio mara kwa mara, ni ukorofi wake tu mtoto. Ni ukorofi wake tu mtoto. Maana baada ya kuambiwa kwanza na mama yake kwamba umefeli, maana hakuwa anajua kwamba matokeo yametoka. Baada ya kuambiwa na mama yake umefeli, akaanza kulia. Kuambiwa tu kitendo cha kwamba umefeli, kaanza kulia.
Sisi tunadili na mambo ya kusaidia wazee, watoto na watu wenye mahitaji maalum, pia na watu wenye na watoto wa mitaani kwa ujumla. Kwa hiyo mnamo tarehe 6 tulimpokea mtoto anaitwa Debora Mashaka Rudevu akidai kuwa amepandishwa gari na mama yake mdogo kuja kufanya kazi za ndani. Tulichukua taarifa zake ili kupata uhakika zaidi, lakini hatukufanikiwa kupata uhakika kwa sababu taarifa alizotupatia ni za uongo. Baada ya kurudi mara ya pili kumuhoji, tukapata taarifa kwamba anaitwa Debora Mashaka, ambapo mara ya kwanza alituambia anaitwa Elizabeth. Tulifanya mawasiliano na serikali ya mkoa wa Geita, wilaya ya Geita, kata ya Buhalahala. Kwa kutumia ile jina alilotuambia hatukuweza kupata familia yake, lakini baada ya kutuambia ile jina la kwake kabisa ndo tukapata ile familia ya mzee Mashaka Rudevu. Kwa hiyo tangu hiyo tarehe 6 tulivyompata huyo mtoto, tulipaswa kumrejesha ndani ya wiki 2, lakini kulingana na taarifa za uongo alizotupatia tukawa tumekwama kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tukupata taarifa za ukweli. Kwa hiyo tukaendelea kupata familia yake kupitia hayo majina, tukawa tumeipata na taarifa zake hizo za ukweli.
Ndio tumekuja nimemleta leo tarehe 24 mwezi wa kwanza 2025. Nimefikia kwa mwenyekiti hapo ofisi ya mwenyekiti na baba yake akiwepo, na mtoto ndio tunaenda kumkabidhisha sasa kurudi kwenye familia yake. Kwa mara ya kwanza alituambia kwamba amechukuliwa kwa ajili ya kazi za ndani, lakini kwa mara ya pili tulivyomuhoji ili kupata taarifa za ukweli, akawa ametuambia kwamba alifeli kidato cha pili, ndo akawa ameondoka kwa kuogopa nyumbani kwamba watamchapa na pia kugombezwa na shangazi yake. Kwa hiyo akawa ameshika jukumu la kufanyaje, la kuondoka nyumbani kabisa na kuelekea jijini Mwanza.
Siku ya tarehe 5 mwezi wa kwanza 2025, Jumapili, muda kama wa saa 8 nilipokea taarifa kutoka katika kituo cha Kiwohede ambacho kipo pale Nganza, wilaya ya Nyamagana. Wakanieleza kwamba yule ustawi wa jamii akaeleza kwamba kuna mtoto hapa amepotea na tayari moja kwa moja yuko kwenye kituo hicho cha malezi ya watoto. Kwa hiyo baada ya maelezo yake, yule mtoto alipomhoji alifahamika kwa jina la Debora Mashaka Rudevu. Debora Mashaka Rudevu, yeye makazi yake makuu yanatokea sehemu za Magogo pale, barabara ya Ngofongo ndipo anapoishi, lakini wakaniambia kwamba tuanze kufanya utafiti wa kumpata. Basi baada ya kupita huko na huko, kuwatumia vijana wangu SSF ambao ni Social Security Force, wakaanza kutafuta. Baadaye tukabaini kwamba yule mtoto bibi zake wako hapa Shilabela, ndugu zake wengi, lakini wengine baba yake na mama yake wanaishi kule Magogo. Shida tulipokuja kupeleleza sasa kwamba mzazi vipi huyu mtoto, kulikoni kwamba ameelekea Mwanza, akasema mtoto huyu ndio sisi tafuta, alitoroka siku hiyo ya Jumapili walipokuwa ameenda kanisani. Ikaonekana kwamba kule kanisani mtoto alienda na hofu tangia nyumbani. Mzazi wake, shangazi yake alieleza kwamba kama umefeli basi moja kwa moja fimbo zinakusubiri, ambacho ni kinyume cha sheria ya mtoto. Basi huyo mtoto baada ya kusikia hofu hiyo na mzazi akakazia kwamba kama umeshindwa sasa utafanya kazi gani? Ikabidi mtoto awatoroke kanisani aelekee moja kwa moja kwenye kituo cha kusubiria basi. Aliposubiri pale basi, alivyoeleza kwamba hawakujua sasa kwamba namna gani waliona, walisema kwamba kama kuna mtu alimuona anaingia ndani ya usafiri. Mwisho wa siku sasa tulipopata taarifa hizi tukaanza kulishughulikia kama nilivyoeleza mwanzo kwamba wazazi wake wamepatikana. Basi taratibu zikaanza kuendelea kwamba mtoto ataletwa Shilabela na mwisho wa siku atakabidhiwa kwa wazazi wake.